Yes, hii hapa ni Clouds na mimi ni Simple the Boy Break. Tena kazi yetu ni moja tu, tukiwa kama ni wana ambao tunatazama na tunapendwa na raia wote wa ndani ya nchi ya Tanzania. Yes, tuko kwenye kipindi cha majanga kidogo namna gani vipi, ambapo hatupendi kuipa nafasi kubwa ya kututawala. Tembezi yangu mimi ni kuangalia, je, zile sehemu ambazo zina mkusanyiko wa watu, je, wanakizi vigezo na masharti ambayo yamewekwa kwa ajili ya kujikinga na virusi hivi vya coronavirus. Of course, kama unavyoona haya ni maeneo pia ya mkusanyiko wa watu. Kama unavyoona watu wanaingia taratibu mmoja mmoja na masanitizer ya kutosha yapo kama unavyoona. Yes, sisi ndo tunataka hivyo ili tuweze kuisokomeza coronavirus. Lakini nimemwona mtu kama namfahamu hapa, wacha tuone bana. Unajua kwa kipindi hiki cha corona inabidi uwe unapita sehemu kama hizi kuangalia, je, vitu vina watu wanafuata masharti ya vile vitu ambavyo vimewekwa, kuweka sanitizer, maji na nini, watu kunawa, kuto kusogeleana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapita kwa ajili ya kuhakikisha hivyo vitu vipo, au sio bwana? Sisi tunajua tuko kwa ajili ya jamii. Karibu tena, nikukaribishe tena mara ya pili. Of course story imebadilika kidogo, nimepata nafasi ya kukutana na mtu ambaye kuna lika fulani hivi, nikilitaja ili jina watoto mnaweza mkastuka kabisa kwamba huyu ni huyu ambaye tulikuwa tunamsikia.
Nipeleke, nipeleke dada kule Mwanza, Mwanza sehemu gani? Pale Misungwi unakwenda kumuona nani? Nakwenda kumuona mama, atatupa zawadi gani? Sato na Sangara.
Kama wanipenda nipe mgongo.
Nipe mgongo, nipande unibebe mpaka kwa mama. Usichoke dada, jikaze taratibu, ukinifikisha utafurahi dada.
Yes, I hope mmenisoma niko na nani leo au vipi bwana? Karibu sana Bob Haisa kukaa na mimi kupiga story pamoja na jamii ambayo inakutazama. Mzuka lakini
Mzuka, mzuka, mzuka wa kutosha mwanangu.
bana, face yako inaonyesha ni kweli uko kwenye furaha na kitu ambacho unakifanya kwa sasa hivi. Sio ni kweli?
Ya. Uso unawakilisha ujumbe ambao uko moyoni. Nina furaha sana, nina furaha kuliko hata ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba Bob Haisa kawa mkimya na nini, lakini binafsi na furaha sana kwa kile ninachokifanya sasa, kwa sababu kuna dalili zote sasa narudi mjini.
Bob Haisa, kwanza mimi nimefurahi pia kukuona na nini na kufurahi kuona ukiwa kwenye tabasamu. Lakini ni muda mrefu sana hatujakusikia kwenye game. Na nadhani nyimbo yako ya mwisho kama sikosei inasema nashoka kaya, kama sikosei kitu kama hivyo, nashoka kaya, ambapo baada ya kufuatilia fuatilia tafsiri yake ni kwamba narudi nyumbani.
Narudi nyumbani.
Hii ilikuwa ni muda gani na kwa nini ukaamua kusema sasa narudi zangu home, na kweli ukaamua kuwa home bila kufanya kitu chochote?
Nirulirwe na shoke kaya. Nimekumbuka sasa nirudi nyumbani. Hii track nilitengeneza nikiwa tayari nimesharudi nyumbani nikiwa Misungwi, na of course nilitengeneza katika mazingira ambayo katika hali ya chini kidogo, kwa sababu kidogo nilikuwa nimezima mashua, kwa sababu kuna kitu kimoja baharia yoyote au nahodha mahiri ni kwamba inapotokea mawimbi yakawa makubwa sana katika bahari, kawaida huwa tunazima mashua. Yaani unazima alafu unatulia, chombo kinabaki kinaelea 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 kinaelea, yakisha mawimbi chombo kinashika kasi. Kwa hiyo ni kama niliamua kurudi nyumbani kuzima kidogo mashua na kuiangalia mawimbi na upepo wake yanakwenda vipi.
Tunahitaji vitu ambavyo ulikutana navyo au maisha yako yalikuwaje baada ya kusema na stop, naendelea na mishe zangu mpaka leo tunakuja kukutana na Bob Haisa uko hivi. Kuna majuto katikati au kuna furaha katikati? Maisha yalikuwaje katikati? Hebu tuambie ili sisi tunapoisikiliza nyimbo yako hii ambayo tutaiachia tuwe tuna, yani tuseme hey, kweli sasa tunastahili kumsikiza Bob Haisa. Karibu sasa.
Kweli baada ya kupaki mashua kuna mengi nimeyaona, kwa sababu safari yangu ilikuwa katika muziki na muziki ndo kama hivyo, nikapaki mashua. Kwa hiyo nilijikuta niko katika maisha ya ugenini. Maisha ya ugenini ina maana nime experience vitu vingi. Kwanza kabisa katika maisha yangu mimi sikuwahi kufikiria kwamba naweza nikaenda sehemu nikasubiria mtu anywe maji halafu atupe ili kopo, mimi niliokote ili nikaliuze niweze kutengeneza pesa. Lakini
Ni moja ya maisha of course, na wanatamani kusikia kwa sababu kuna watu wanahisi labda uliamua tu kuenda kukaa zako tu kijijini na ukawa unakula zako bata nini huko na wasichana huko na nini. Karibu tena.
ni zaidi, ni raha zaidi, japo ndani yake kunakuwa na machungu kwamba kuna life fulani ambazo nimezi experience mimi sikuwahi kutegemea kwamba kuna siku naweza nikaipata hela ya kula kwa kupiga debe. Unacheka, unashtuka kupiga debe. Yes. Ifikia mahala ili upate hela ya kula kujikimu angalau kwa maisha ya siku mbili tatu, ni lazima upige debe, ni lazima uokote makopo, uyakusanye na kwenda kuyafanyia miundombinu, at least yageuke kuwa pesa. Na hii sio hadithi ya kukusimulia ya kitoto, ni vitu ambavyo vipo, nimevi experience, nimevifanyia kazi kabisa, kwamba maisha huwa yanabadilika. Sema labda tu niwape moyo wale watu wenzangu na mimi ambao huenda wakapitia hali kama hii, ni kwamba inapofikia hatua ya kushuka, using'ang'anize kukunja magoti tu, ikiwezekana kaa kabisa upumzike, yaani uikubali hali halisi. Using'ang'anize kupingana na maisha. Uking'ang'aniza kupingana na maisha, ndo kwanza unaingia kwenye mastress, unakuta watu wengine wameingia kwenye madawa ya kulevya, ulevi wa kupindukia. Lakini ukikubali hali, ukaamini kabisa kwamba leo nikikusanya mifuko yangu mitatu ya makopo, nikaenda kupima kwenye kilo au mimi nilikuwa nachukua makopo haya nayakata, alafu ndani yake naotesha michungwa. Nilianza na michungwa hii ambayo unaokota majalalani, mchungwa unaokuta umeota tu bila utaratibu, nang'oa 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 na mpaka nikatengeneza bustani yangu ambayo walianza kuja watu kuchukua, na mpaka naondoka sasa naiacha ile bustani, wengi waliamini kama kwamba nayumba yumba. Lakini kwa hivi juzi tangu nimetambulisha kwamba narudi katika muziki, watu wameamini kweli nakwenda katika nafasi yangu iliyo sahihi. Kwa hiyo ni mengi nimeyapitia, nimepitia maisha kabisa yale ambayo unatumia sindano yako ya mkono kuishona kanda mbili yako wakati ukisubiria siku moja kuja kununua kiatu kipya.
Bwana, mimi nashukuru sana umeweza kuenjoy na kusikiza kile ambacho Bob Haisa ametuandalia, story kadhaa kuhusiana na yeye kuwa kimya na namna gani vipi hadi leo tumepata nafasi ya kukutana naye kama hivi ambavyo unamuona, na amerudi na ngoma yake mpya hiyo hapo ambayo unitazama juu kwa juu hapo namna gani vipi. So issue sana, hata wewe pia unaweza ukaingia kubonyeza kwenye YouTube channel yake ambayo ni anatumia Bob Haisa. Washikaji zangu Vunja Bei pia wana Instagram yao ambayo inaitwa Vunja Bei, pia ukiingia unawapata. Aziz International Barber Shop pia naye ana Instagram yake inaitwa Aziz Anta, ukiingia unawapata. Mimi pia na Instagram yangu ambayo inaitwa Simple ya Kiswahili, Z ya Kiswahili, Boy ya Kiswahili. Unganisha Simple Z Boy TZ unanipata. Nashukuru sana kwa kuweza kunitazama. Next time kwenye Break tutakuwa na story nyingine zaidi ya kukufanya uenjoy, ila kitu kimoja tu, usisahau kujikinga na coronavirus.